Ni ushindi mkubwa katika uendeshaji wa mashauri ambayo taasisi hii unatupatia. Sote tumesikia mmeanza vema, mmeweza kuokoa fedha ambazo serikali ingepoteza endapo tusingeshinda mashauri hayo. Mmelinda mfumo wetu wa kikatiba na kisheria, mmetatua malalamiko ya uvunjifu wa haki za binadamu, migogoro ya ardhi na ajira, pamoja na urejeshaji wa mali mbalimbali za serikali zilizokuwa zimechukuliwa, kesi zake mmeweza kuzishinda. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, ofisi ya wakili mkuu wa serikali imeshinda kwa asilimia 80 kufikia leo hii. Hongera sana. Ushindi huu ni ishara chanya kwa serikali katika kuhakikisha kwamba haipati hasara na kupoteza fedha nyingi kutokana na madai yaliyofunguliwa dhidi yake yanayosababishwa na watendaji au wataalamu wa serikalini kushindwa kuzingatia sheria na hivyo kusababisha kufunguliwa kwa mashtaka. Endeleeni kufanya kazi kwa weledi mkiweka maslahi ya taifa mbele, na serikali kwa upande wake itaendelea kuwaunga mkono. Lakini usuluhishi wa mashauri kwa njia ya maridhiano. Kwenye eneo hili nataka niwapongeze vile vile kwamba mmetumia fursa kutatua migogoro nje ya mahakama mara tu mnapopata notisi ya siku 90 ya kuishtaki serikali inayotolewa kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri yanayofunguliwa dhidi ya serikali. Nimeelezwa kuwa mmefanikiwa kutatua mashauri 45 ya madai na mashauri 6 ya usuluhishi kati ya 15 nje ya mahakama. Usuluhishi kwa njia ya maridhiano umechangia kuokoa fedha ambayo serikali ingetumia katika kuendesha mashauri hayo kwa kuwalipa mawakili wa kujitegemea au kwa kutumia muda mrefu mahakamani. Licha ya hayo, kitendo cha kutatua migogoro kwa njia ya majadiliano kimeweza kujenga imani kwa wawekezaji kuhusu mfumo wetu wa utoaji haki na utatuzi wa migogoro.
Baadhi ya mifano ya mafanikio yaliyopatikana katika miaka mitano tokea kuanzishwa kwake ni kama ifuatavyo. Eneo la kwanza ni kuhusu usimamizi wa mashauri ya madai na usuluhishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia tarehe 31 Mei mwaka 2023, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeendesha jumla ya mashauri 7162, ikiwemo katika hayo mashauri 7025 ni mashauri ya madai na mashauri 137 ni mashauri ya usuluhishi. Katika mwaka wa fedha 22/23 hadi kufikia Aprili 30 mwaka 2023, ofisi ilimaliza mashauri ya madai 518 na kati ya mashauri hayo mashauri 45 yaliisha kwa njia ya majadiliano. Ofisi pia ilimaliza mashauri ya usuluhishi 15 na kati ya mashauri hayo mashauri 6 yaliisha